Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Subscribe na kushare katika channel yetu ya Allykk TV na unifollow kwenye TikTok na Instagram kama Ali KK 2021. Namba zetu za simu ambazo unaziona hapo, kuna namba tatu. Kuna namba ya 0673 559042. Hiyo ni namba ambayo unaweza ukapiga wakati wote ukampata. Umepiga WhatsApp, umepiga kawaida, kwa maana kwamba huyo ni msaidizi wangu na unampata akiwa mjini, kwa sababu yeye anaishi mjini, lakini mimi naishi kijijini. Kwa hiyo huko niliko network ni ngumu sana. Lakini vile vile namba 06 81 90 42, hiyo namba pia iko mjini, tena iko Dar es Salaam, ambako unaweza kupiga namba hiyo na ukapewa msaada kwa jambo ambalo unalihitaji katika hiyo namba. Na 0765 ni namba ambayo iko kijijini. Kwa hiyo hii namba 0765 ambayo unaiona hapo, kwa kuwa ipo kijijini, unaweza kuitumia kwa wakati wote kwa mawasiliano yako, lakini unapoikosa ujue huku tuliko network ni ya shida. Kwa kuna wakati network inatulia na kuna wakati network inayumba. Simu zetu tunaziweka kwenye miti huku tuliko sisi. Kwa hiyo msishtuke na hili, lakini tunawapa taarifa kutokana na zile lawama ambazo tunazipata kwamba babu tunakupigia, babu upatikani, babu upatikani. Jamani, babu yenu anaishi kijijini. Ndio maana mimi babu mzee. Tunaendelea na darasa letu. Sasa leo hii tunataka tuielezee siku ya Jumatano. Na ukipiga hesabu katika somo letu la siku saba masaa saba, maajabu haya yanapatikana ndani ya siku saba ndani ya masaa saba. Leo tuyatazame maajabu ya siku ya Jumatano, tukianza sehemu ya kwanza hii. Kwanza kabisa utakao ujue kwamba Jumatano ni siku iliyokuwa kati, yaani siku ziko saba. Kwa hiyo unahesabu Jumapili, Jumatatu, Jumanne, na kwa siku ngapi? Tatu. Ya nne ni Jumatano. Kwa hiyo ukitoka ya nne Jumatano unakwenda Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi ambazo tatu. Kwa hiyo hii ipo kati kwa kati. Kwa kuwa ipo kati, Mwenyezi Mungu ni yani hafanyi vitu kwa kubahatisha. Ameifanya iwe na gawa nusu kwa nusu. Nusu ipi na nusu ipi? Kwa maana kwamba nusu hii huwa inatoa mazuri, yani siku hii huwa inatoa mazuri na mabaya kwa kiwango hiki kimoja. Yaani huwezi kuitabiri siku ya Jumatano kwa sababu ni moja kati ya siku ambayo inagawa ubaya kwa kiwango hicho hicho na inagawa uzuri kwa kiwango hicho hicho. Yaani kwa maana kwamba kwenye 100% ya ile siku kuna mabaya kwa kiwango kama ni 50% na mazuri 50%. Tofautisha na siku nyingine, kama siku ina ubaya zaidi basi utazidi, mazuri yatakuwa machache, na kama siku ina neema sana basi neema itazidi na mabaya yatakuwa machache. Sasa hii inagawa nusu kwa nusu kwa sababu ipo kati siku ya Jumatano. Hata ukienda kuitazama katika rangi zake yenyewe, rangi zake ni mchanganyiko kama draft, ndio rangi zake. Tofautisha na siku zingine, kuna rangi zilizoeleweka kwamba rangi fulani, rangi fulani, lakini hii siku ya Jumatano ni siku ambayo rangi zake mchanganyiko au draft, ndio siku hii. Kwa mfano kama unataka kuvaa nguo ya siku hii ya Jumatano, unatakiwa kuvaa nguo zilizochanganya rangi, ndio unakuwa umeenda sawa na hii siku ya Jumatano. Saa moja asubuhi anasimama pale malaika Atwaridi. Atwaridi huyu anakwenda kufanya kazi gani katika ile siku ya saa moja asubuhi? Atwaridi anasimamia nyota mapacha, na anaposimamia nyota mapacha anabeba herufi gani? C na O, ndio herufi ambazo anaziongoza pale saa moja asubuhi. Na nguvu yake Atwaridi itakuwa ni ya upepo. Asa upepo wa namna gani? Ni upepo ambao hauna uelekeo maalum. Yaani huwezi kuutabiri upepo huu unaelekea mashariki au magharibi au kusini. Kokote kule unaweza kuona mara umeenda huku mara umeenda huku. Yaani hauna majibu ya moja kwa moja kwamba unaelekea huku. Lakini hii ni siku yenye nguvu, yaani masaa yake pale saa moja asubuhi Jumatano kunakuwa na nguvu kubwa ya mwili. Yaani sifa yake hiyo, mtu wa kama kwa mfano wa C na O, wale wananifuatilizia mara nyingi wanagundua, wanasemaga kwamba C au O ni moja katika watu waliokuwa na nguvu nyingi ya mwili.
Lakini vile vile ni siku ambayo ina maarifa, yani katika saa 1 asubuhi siku ya Jumatano, siku yenye maarifa sana sana. Yaani kunakuwa na maarifa ya kutenda kazi zozote ambazo za kitaalamu, kazi zozote za kitaalamu au za kutaka mtu aelewe. Kwa mfano kama mtoto wanataka kumpeleka shule siku mara ya kwanza, basi mpeleke siku ya Jumatano saa 1 asubuhi afike shuleni. Mtoto huyo utamsaidia uelewa shuleni, maanake utampeleka siku ya malaika ambaye anasimamia watu wawe na uwezo mkubwa wa kuelewa au viumbe viwe na uwezo mkubwa wa kujielewa au kuelewa. Lakini vile vile katika muda huo kunakuwa na nguvu kubwa ya kupanga uongo. Yaani kama kuna jambo unataka ulidanganye limekukaa vibaya, unaona hapa nitakwepa vipi, natakiwa nipate pa kukwepea hapa, ni kutoa maneno kidogo ya uongo. Basi cha msingi ni kuiangalia siku ya Jumatano saa 1 asubuhi ili uweze kudanganya. Sasa hii saa 1 asubuhi unapotaka kuitumia, manake ina siri, lakini siri zake huwa zinafichuka, isipokuwa kama umepanga uongo wa kukusaidia. Kumbuka kuna uongo wenye faida, yaani design kwamba kosa ni kweli umelifanya, lakini anakuja labda ni bosi au mkaguzi au polisi, watu wote wale ambao wamefika hapo wanataka kubaini jambo fulani, na we pale ulipo unaona da, hapa nabidi nidanganye, ndio nusura yako. Ukisema ukweli umeumia, pengine ukisema ukweli utafukuzwa kazi. Sasa inabidi udanganye. Sasa kama ni Jumatano saa 1 asubuhi, basi uongo wako utapita. Hasa ukijipanga vizuri, huo uongo utakubalika. Sasa pia kwenye mahusiano na mapenzi, kwa mfano unataka kujitetea kwa mpenzi wako, umechapuka huko, umeshtukiwa message sijui na nini, kama mnavyojua wenyewe, unaweza kuitumia siku ya Jumatano saa 1 asubuhi na ukapanga uongo wako na ule uongo ukapita, ukafanikiwa. Malaika huyo Atwaridi, nyota hii ya mapacha itakutendea kazi hiyo. Sasa tuende pale pale, kwa kuwa ni nguvu ya upepo na haieleweki, basi ikiwa wewe mambo yako hayaeleweki, riziki zako haziendi, uchumi wako hauendi, mahusiano yako hayatulii, unaweza kuomba pale, kwa sababu huyo ndio malaika anayesababisha hilo lako, hilo jambo litimie. Yaani huyo malaika ndio anayesababisha ile jambo lisitimie, kwa sababu yeye ndio anayetenda hiyo kazi ya kufanya wewe uchumi wako usitulie au mahusiano yako yasitulie. Na kama unanifuatilia vizuri kwenye herufi C na O wanaume, nimezungumza kwenye masuala ya ndoa na mapenzi kwamba mwanaume atakayepewa jina linaloanza na herufi C au O akikosea kuchagua mke vizuri, basi kama ataachana na mke wake wa kwanza mapema, basi itakuwa ni jambo hawezi kutulia mpaka mwanamke wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, na anaweza kafika hadi wa saba. Kwa maana gani? Ule upepo unaleta vurugu kwa kila kipata mke, kwa kuwa amekosea, kinakuja kimbunga kinawapitia, ndoa inavunjika au mahusiano yanavunjika. Kila kipata hivyo hivyo kimbunga kinakuja, kwa hiyo yanavunjika vunjika. Sasa kwa sababu huyu ndio malaika anayetenda hili. Sasa kama wewe una matatizo ya kiuchumi au mahusiano, hapa ni sehemu kubwa sana ya kuomba. Maana yake unaenda kumwomba yeye anayetenda hiyo kazi akuachie, asikutendee hiyo kazi, akunusuru, akuhurumie. Muombe yeye. Sasa jinsi gani utamuomba? Saa 12 asubuhi ya Jumatano, yani tunarudi nyuma kidogo, kama 12 na robo, yani saa 12 na dakika 45, saa 1 kasoro, kuwa na karatasi iliyokuwa na mistari mistari kama karatasi ya daftari. Naomba karatasi moja hapo ambayo ina mistari. No, ni hapo hapo tunaonesha hapo. Hapo hapo tunaonesha. Uwe na karatasi kama hii ambayo ina mistari mistari. Sasa tofautisha na karatasi zile tunasema kwamba kwenye maelekezo mengine tunasema karatasi plain, ila hapa tunasema karatasi yako iwe na mistari mistari, kwa sababu tayari hii siku ina rangi mchanganyiko na inafanya mazuri na mabaya. Kwa hiyo karatasi iwe na mistari.
Lakini karatasi yako ikishakuwa na mistari, usiandike kwa mpangilio. Usiandike kwa mpangilio, yani design kwamba kama umeandika kitu umeandika kwa mfano mimi yes, kwamba hapa nitumie hapa kwa mfano mimi, si ndio? Sasa umeandika kama hivi, kwa mfano mimi umeandika hapa. Sasa ili ukamilishe, unageuza hii karatasi juu chini, unaandika sasa kwa mfano tena mimi, si ndio? Unaandika hivi, sawa. Kwa maana kwamba juu ukiweka hivi imegeuka, ukiweka hivi imegeuka, si tumeelewana eh? Alafu hapo hapo unachora hapa kati, unaanza kuchora 69, sawa. Hapa kati unachora 69, si unaelewa vizuri? Ukishachora 69, sasa hapa ndio unakwenda kujielezea matatizo yako, yani unaenda kueleza shida zako hapa, sawa bwana eh? Shida zako hapa, shida zako, yani yale mambo unayotaka utaandika kuanzia hapa ulipoandika 69, ndio utaanza kwenda kuandika shida zako. Kwa hiyo utaangalia mwenyewe jinsi ya kuweka space. Sasa ukishaandika, unamtaka huyu malaika kwamba akunusuru, akunusuru. Si kama naelewana vizuri hapo? Sasa ukishamaliza kufanya hiyo kazi ya kuandika kwenye hiyo karatasi, utachukua ubani na udi, ubani wowote kama aina mbili au tatu na udi. Lakini ubani inaposema ai wowote, ukitaka kuongeza ubani mwingine, huo ubani usifanane rangi, rangi ziwe tofauti. Na udi pia kama ni mbili au tatu au saba, lakini hizo udi pia zisifanane rangi. Ile stick yenyewe ya udi isiwe rangi moja, isiwe, maana udi nyingi nyeusi, sasa isiwe zote nyeusi, rangi ziwe zimetofautiana. Ikishakuwa rangi zimetofautiana tayari, chukua hizo vitu viweke katika ile karatasi ambayo umeshaandika. Halafu chukua ufuta. Ufuta unajua mnaufahamu, lakini chukua ule ufuta weka pale, na kwenye ufuta lazima utakutana na rangi mchanganyiko. Kuna ufuta mwingine unakuwa unababuka, kuna mwingine unakuwa unang'aa, kuna mwingine unafifia kidogo, kwa rangi zinakuwa zimetofautiana. Ukishaweka hivyo vitu, uwe na chupa moja ya madungwa kwa huo muda, uwe na chupa moja ya mafuta haya ya madungwa. Ukishakuwa nayo hii chupa ya mafuta ya madungwa, imiminie yote katika hivyo vitu vikiwa ndani ya ile karatasi ambayo umeiandika. Kuandika kwenyewe unaomba nuksi, shida zikutoke, ile misukosuko, kama mapenzi yako hayatulii, kama kazini hutulii, biashara haitulii, kipato hakitulii, kama magonjwa mara kwa mara, basi wewe unaandika ile shida yako katika ule muda. Na ukishamaliza ile mpaka saa, yani hakikisha kwamba ndani ya hiyo robo saa umeandika, umeshachanganya, ni ile saa moja inaingia inakukuta unafanya hii kazi. Huku moto uwe umeuandaa, moto wa makaa au kitezo uwe nacho jirani. Kwa unamimina hii madungwa mle, unavuruga. Ukishavuruga tayari, vua nguo zako zote, yani usibakie hata na nguo ya ndani. Alafu uwe na shuka ambayo kuna rangi mchanganyiko, yani hiyo shuka isiwe na rangi moja, hata kama ikiwa na maua maua au maandishi au rangi mbili sio mbaya, ila imradi tu isiwe rangi moja, au kama ni la mawingu mawingu basi itakuwa bora zaidi. Ukikosa yote, basi shuka la rangi nyekundu au kanue kitambaa dukani kilichokuwa na rangi nyekundu, tumia hicho kitambaa. Utajifunika sasa, utajifusha. Wakati umeweka ile karatasi yako ambayo umeshaandika na umeshamimina ya mafuta madungwa, basi ukitoka hapo unaiweka kwenye moto au kwenye kitezo, kama kitezo cha umeme cha kuchaji au kitezo cha kawaida hivi vya kienyeji, hakuna ubaya. Weka kwenye moto, umeshamimina na madungwa yako mle kwenye karatasi, umeshachanganya na hivyo vitu nilivyokutajia, halafu jifushe. Usiweke chumvi ya mawe, chumvi ya mawe usiweke hapo, nimekwambia kaufuta tu, halafu jifushe.
Jifunike na kile kitambaa. Wakati unajifusha unaomba, ewe malaika wa Mwenyezi Mungu, sikiliza haya maneno. Ewe malaika wa Mwenyezi Mungu, mimi fulani mtoto wa fulani. Kumbuka kabisa kwamba unapojitaja mimi fulani mtoto wa fulani, unataja jina la mama yako. Na kuomba katika muda huu uniondolee shida zangu na nuksi ambazo zinaniandama, mapenzi yangu labda hayatulii, au kazini situlii, sikipata kazi haikai, au nikifanya biashara haiendi, kipato hakikai, yani shida zako, au mara kwa mara naumwa. Basi unaomba hapo. Ukishamaliza kuomba hivyo, chukua ile kitezo au ule moshi, yani uweke pembeni, lakini iache iungue mpaka mwisho yale majivu kwa wakati wako. Lakini ndani hiyo siku kabla jua halijazama, nenda katupe kwenye njia panda au kwenye maji yanayotembea. Katupe kwenye njia panda au kwenye maji yanayotembea. Utafanya kitu kizuri na utakuwa umeweza kujiondoa nuksi katika huo muda. Hii siku ya Jumatano. Lakini vile vile inawezekana hii Jumatano saa 1 wewe hauna nuksi, ila unataka udanganye jambo lako liende. Basi wakati wote unakuwa na hii Smart Cleopatra. Si unataka tu pengine umdanganye mpenzi wako au bosi au mtu wowote, unataka upange uongo na uongo wako uende ufanikiwe. Sasa kumbuka, uongo unahitaji akili kidogo, Lazima ujipange, lakini umeshanuia kwamba sasa hapo ni lazima udanganye, hakuna njia nyingine, lazima udanganye. Kwa hiyo utakuwa na hii Smart Cleopatra. Ukishakuwa na hii Smart Cleopatra, utakachokifanya wewe ni kitu kimoja tu. Kwanza utamdanganya huyo mtu, iwe kwa simu, iwe kwa chochote, kabla ya kutumia hata hiyo Smart Cleopatra. Akisha kuitikia, kumbuka kwamba mtu anasikia ule uongo, alafu baadaye anafanya discussion ya kuona kile ulichomwambia sio kweli. Sasa kama umejipanga na ukasema na akakuitikia, sasa unataka asipate ufumbuzi tena wa kujua kwamba alidanganywa, au asijitume kutafuta ukweli wa hilo jambo. Akishamaliza kusema yale maneno, yani kwamba kitendo cha kwamba akakuitikia, ukimaliza tu chukua jina lake yule mtu, liandike kwenye karatasi ambayo itakuwa sio safi. Ikiwezekana pata karatasi ya gazeti isiwe safi. Andika jina la yule mtu, na ukishamaliza unaweka 69 mbele, alafu unasema fulani bin fulani, yani unamtaja yule mtu, asifuatilizie tena jambo hili wala asijitume kutafuta ukweli katika hili. Historia yetu mimi na yeye leo imeisha, na hata kauli yangu isijirudie, na tema mate isijirudie tena kauli hii kwake, maana yake jambo hili limeisha, nisiulizwe tena. Unatemea mate ile karatasi. Ukishatemea mate ile karatasi, unachukua hii Smart Cleopatra, unadondoshea matone 7 katika ile karatasi. Ukishadondoshea matone 7 ile karatasi, kiwe kisiwe kipande kikubwa, kipande kidogo tu kiwe. Ukitoka hapo kichanganye na chakula chochote ambacho kitakuwa na asili ya majimaji, ili karatasi iweze kujichanganya humo. Sasa utachagua kama kuna kiumbe wa kumpa ale iko chakula ulichochanganya sawa. Kama hakuna, basi unaweza kulitumbukiza hata kwenye papai au kwenye tunda, hata kwenye nyanya. Nyanya hii tomato, unaweza ukachukua kile kipande cha karatasi bila kukichana ukatumbukiza kwenye nyanya, na hiyo nafikiri ndio njia rahisi. Chukua tu nyanya, itoboe, itumbukize ile karatasi yako, alafu nenda kaiweke mahali kokote ambako unajua hii nyanya itakaa pale, itaoza. Unasema kama wewe nyanya unavyooza hapa, na ile kauli yangu nilivyoongea katika hili lisitafutwe tena, ili jambo liwe limeoza, lisikumbushwe. Unaweka hiyo, unaweka hivyo, Mungu atakusaidia. Na katika kutumia hilo, hata hii unatumia, hata ukiwa na madungu unatumia hii hapo kazi, hii zote mbili hapo zinafanya kazi. Nafikiri nimeeleweka. Tuko sala kwanza hiyo. Sala pili Jumatano ni kamari. Kamari huyu Atakuwa ni wa kiume kwa sababu yule Utwaridi pia naye ni wa kiume ambaye kaongeza saa moja. Asa saa mbili anaingia Kamari, na Kamari atakayeingia pale atakuwa ni wa kiume. Huyu Kamari wa kiume kama tulivyosema hanaga herufi anazoziongoza. Yeye yupo tu kwa kusaidia kazi yoyote. Na kwa sababu hii siku inagawa nusu kwa nusu, kwa ndo na yeye anakuja pale anakuwa wa pili kumpokea yule mwenye siku yake. Kwa kuwa yule mwenye siku yake katangulia na ana mambo mengi ya kisirisiri, kwa ndo na yeye anaingia hapo kuja kufanya kazi ile, ndio maana amekuwa wa pili. Sasa hapa siri inaendelea, iwe siri mbaya au nzuri itaendelea kama ukiifanya vizuri. Kwa kama kulianza ubaya, ubaya utaendelea. Kama ulianza uzuri, uzuri utaendelea katika huo muda wa saa mbili. Maana yake mapokeo yake atachukua pale saa moja. Tuko sawa sawa? Twende na darasa vizuri. Kwa kuwa huyu Kamari hana majina, yeye huwa anafanya kazi yoyote. Lakini katika muda huu yeye anamwangalia Atwaridi ambaye kampokea kazi wa saa moja, lakini anamwangalia huyu anayekuja baada ya yeye saa tatu ni nani? Zohari. Zohari ambaye atakuja saa tatu ni nani? Ni Zohari wa kiume, na huyu Zohari anawaongoza K na W. Kwa kuwa huyu Zohari wa K na W naye ni mtu, ni malaika ambaye sifa yake ni ukimya. Kwa utanyamazisha lile jambo lako vizuri kama utatumia hiyo nguvu ninayokuelekeza. Sasa kama jambo zito, kama jambo ni zito, naomba nieleweke. Yaani kwa mfano una kesi, una matatizo ya aina mbalimbali, jambo zito sana. Hizi madungo wewe nazo chupa tatu. Ili moja unafunga na karatasi utafunga hizi tatu. Madungo ya chupa tatu na karatasi utafunga tatu. Sasa ikiwa kama jambo zito na karatasi kuwa nazo tatu, hutotumia tena karatasi ya mistari, ila utatumia karatasi tatu zenye rangi tofauti. Karatasi tatu zilizo na rangi tofauti. Hakikisha hilo. Kama karatasi moja ikiwa nyeupe, ila ile ya kwanza isiwe nyeupe. Ya pili iwe karatasi kama ya gazeti au karatasi iliyookotwa au karatasi ambayo ishatumika. Ya tatu vile vile iwe karatasi kama imeshachoka choka, yani hata kama ikiwa imechafuka chafuka hivi nyeusi. Au unaweza kwenda kupata karatasi kwa mfano imetolewa kopi. Kwa upande huu kuna maandishi, upande huu hakuna maandishi. Unaweza kuitumia ili ziwe karatasi zisizofanana tatu. Kila karatasi moja utatumia madungwa moja. Hapo una jambo zito, naomba tueleweke. Hapo una jambo zito na unataka kulinyamazisha. Kila karatasi moja utatumia madungwa moja, na kila karatasi moja utaifanya kasoro, yaani utafanya katika kasoro ya saa inayofuata. Kwa mfano saa moja kasoro unatengeneza karatasi moja, unamwomba malaika gani? Atwaridi, ambaye tumesema anamiliki C na O. Saa mbili kasoro utatumia tena karatasi moja na utachora na utaweka vile. Yani sasa hapa kwamba kuna jambo pia niliwakumbushe, katika hii hautatumia udi wala ubani katika kufunga jambo zito. Hautatumia udi wala ubani, ila utatumia ile karatasi tu na maandishi yako kila sehemu usikose kuandika 69. Halafu unakuwa na hii madungwa unakuwa nayo ili kulifunga lile jambo lisiendelee, hata kama ni ugonjwa,